بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, khutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala inasema: kaifa nastakbilu Ramadhana, vipi tutaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wapenzi katika iman, leo tukiwa ni Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Shaabani tarehe 4, bila shaka mwezi wa Ramadhani haupo mbali, ina maana bado siku 26 au 25. Tunatakiwa tumuombe sana Allah jalla fi'ula anijalie mimi na wewe tuweze kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wapenzi katika iman, kwa nini nimeichagua mada hii, kaifa nastakbilu Ramadhana, vipi tutaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan? Kuna baadhi ya watu wana imani potofu, kuna baadhi ya watu wana kasumba mbaya katika akili zao. Unapokaribia mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwao ndio mwezi ambao wa Shaabani wa kumuasi Allah jalla fi'ula kwa wingi. Kwa sababu gani? Wana imani ya kusema ya kwamba wacha tuyafanye maasi kabla hatujaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ili tutakapoingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan tuweze kuyatubia yale ambayo tuliyoyafanya katika mwezi wa Shaaban, tuweze kuyasafisha yale ambayo tuliyomuasi Allah jalla fi'ula katika mwezi wa Shaaban. Haya ni makosa ambayo watu wanayoyafanya. Masahaba ridwanullahi alaihim na watu waliokuwa wema hawakuwa katika mfumo ambao leo tupo nao, mfumo ambao unapoingia mwezi wa Shaaban ndiyo mwezi wa kuzini sana, ndiyo mwezi wa kuiba sana, ndiyo mwezi wa kula riba sana, ndiyo mwezi wa kusengenya sana, ndiyo mwezi wa kuzungumza uongo sana. Ili mradi wanayafanya maasi haya wanapoingia ndani ya mwezi wa Ramadhan, ili waweze kuyasafisha yale madhambi ambayo waliokuwa wameyafanya katika mwezi wa Shaaban.
Ndugu yangu katika iman, kwanza ningependa kukuuliza swali. Je, una uhakika gani kwa siku chache hizi zilizosalia tuingie ndani ya mwezi wa Ramadhan kwamba utakuwa hai ili uingie ndani ya mwezi wa Ramadhan uyatubie yale ambayo ulioyafanya ya maasi kabla ya Ramadhan? Kama hauna uhakika huo, basi unatakiwa uangalie masahaba ridwanullahi alaihim na watu waliokuwa wema ni jinsi gani walivyokuwa wakiupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, yambaghi lana, inatupasa sisi Waislamu, an nastaqbila Ramadhana biumurin, tuupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mambo kad jaa biha dinuna, mambo ambayo yamekuja ndani ya dini yetu, wa amila biha salafuna alaihim rahmatullah, na wakayafanya watu wema waliotangulia, Mwenyezi Mungu awarahamu watu wema hao. Ni mambo gani ambayo watu wema na masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakiyafanya unapokaribia mwezi mtukufu wa Ramadhan? Famin dhalika, miongoni mwa mambo hayo, adduau, ni jambo la kuomba dua. Dua gani? Bi an yuballighaka Allahu shahra Ramadhan, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuwafikishe uweze kufika katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa sababu gani? Ndani ya siku chache hizi zilizosalia kuna watu ambao huenda tukawazika, kuna watu huenda ambao watakuwa ni wagonjwa wasiweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo katika mambo mema ambayo waliokuwa wakiyafanya watu wema waliotutangulia, walikuwa wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala inapokaribia mwezi mtukufu wa Ramadhan, Allah awawezeshe waweze kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fa idha balaghta Ramadhana wa ra'aita alhilala, na pindi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapokuwezesha wewe na mimi tukaweza kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, fataqulu kama kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, utasema kama alivyokuwa akisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaqulu idha raa alhilal, anasema pindi anapouona mwezi wa Ramadhan, Allahumma ahillahu alaina bilyumni waliman wassalamati walislami rabbi wa rabbuka Allah. Haya ndiyo maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiyasema pindi anapouona mwezi mtukufu wa Ramadhani umeandama, au mwezi ambao ni mwezi ambao wa baraka, mwezi ambao ni wa neema, mwezi ambao ni wa machumo mazuri mbalimbali umeingia ama ameuona, huwa anayasema maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma ahillahu alaina bilyumni wal iman. Ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, udhihirishe mwezi huu wa Ramadhan kwa amani na imani na baraka, wasalamati walislam, na kuwe na salama na Uislam. Rabbi wa rabbuka Allah, Mola wangu mlezi na Mola wako mlezi ni Allah jalla fi'ala. Haya ni maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiyasema anapouona mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 3451. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4726. Thaniyan, tukienda katika jambo la pili ambalo walilokuwa wakilifanya salafu saleh, walikuwa wakilifanya watu wema waliotangulia. Jambo la pili walikuwa wakifanya nini? Alhamdu washukuru ala bulughihi, walikuwa wakirudisha shukurani kwa Allah jalla fi'ala, walikuwa wakimuhimidi Allah jalla fi'ala kwa kuweza kufika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Liannaha ni'matun, kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni neema, Kad tajaddadat laka. Kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia ukaweza kuona kwa mara nyingine mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fahariyun bika, unatakiwa uwe na hamu na pupa kwako wewe, antashkura almun'ima, umshukuru yule aliyekuletea neema ya mwezi wa Ramadhan, liyazidaka, ili akuzidishie ile neema ya Ramadhan, wayahfadhaha laka, na ili neema ile aweze kuihifadhi kwako wewe. Hili ni jambo la pili. Masahaba ridwanullahi alaihim na watu waliokuwa wema, watu waliotutangulia waliopita, wanapoafikiwa na kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, jambo la pili walikuwa wakimuhimidi Allah jalla fi'ula, walikuwa wakirudisha shukurani kwa Allah jalla fi'ula. Kwa nini? Kwa kuwawezesha kuweza kuingia tena mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwaletea neema nyingine ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa sababu unapomshukuru Allah jalla fi'ula, Allah subhanahu wa ta'ala atakuzidishia ile neema ambayo umekwenda kumshukuru Allah kwa kukupa neema kama ile. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, wa idh ta'adhana rabbukum, kumbukeni pindi alipotangaza Mola wenu mlezi, la in shakartum la azidannakum, hakika mtakaposhukuru nitawazidishieni. Wala in kafartum, na mtakapoikufuru neema yangu, inna adhabi la shadid, hakika adhabu yangu ni kali, hakika ya adhabu yangu ni nzito. Mimi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia tukaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunatakiwa tumshukuru sana Allah jalla fi'ula. Kwa sababu gani? Kuna watu ambao walikuwa wanalia mchana na usiku, wanamuomba Allah jalla fi'ula waweze kuupata mwezi wa Ramadhan, ili waweze kupata baraka ya Ramadhan, waweze kupata fadhila za mwezi wa Ramadhan, lakini Allah akawanyima neema hii, akanipa mimi na wewe. Tunapojaliwa kuupata mwezi wa Ramadhan, tuwe na sifa ya kushukuru kwa wingi na kumhimidi Allah jalla fi'ula kwa wingi. Kaangalie suratu Ibrahim aya nambari 7. Thalithan, jambo la tatu, alfarahu walibtihaj. Mimi na wewe tunapojaliwa kuupata mwezi wa Ramadhan, tunatakiwa tuwe na bashasha na furaha. Hili ni jambo muhimu katika maisha yetu sisi Waislamu. Unapokuwa mwezi wa Ramadhani umeandama, usikae ukachukia ukasema ya kwamba mwezi ushaandama tayari hakuna breakfast ya asubuhi, tayari hakuna lunch, huu ni mwezi wa njaa, huu ni mwezi wa shida, huu ni mwezi wa tabu. Hapana, hii ni neema Allah jalla fi'ula amekujalia. Wakati umejaliwa na kuuingia mwezi wa Ramadhan, unatakiwa uwe na furaha, unatakiwa uwe na bashasha kwa kuingiliwa na neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fakad thabata an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakika imethibiti kutoka kwa Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, annahu kana yubashiru ashabahu fayaqul, alikuwa akiwapa bishara njema masahaba zake akisema, kad atakum shahru ramadhana, hakika umewajilieni mwezi wa Ramadhan, shahrun mubarakun, mwezi ambao una sifa ya baraka. Iftaradha Allahu alaykum siyamahu, amefaradhisha Mwenyezi Mungu juu yenu funga yake. Yuftahu fihi abwabul jannati, inafunguliwa ndani ya Ramadhani milango ya pepo. Wayughlaqu fihi abwabul jahim, na inafungwa ndani ya Ramadhani milango ya moto. Watughallu fihi shayatin, na wanafungiwa wale ambao ni mashaitan. Fihi lailatun Ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna usiku khairun min alfi shahrin, ambao uliokuwa bora kuliko ibada ya miezi 1000. Man hurima khairaha fakad hurima, yule ambaye atanyimwa kheri ya mwezi wa Ramadhan, yule ambaye atanyimwa kheri ya Lailatul Qadri, basi ajue amenyimwa kheri ambayo iliyokuwa kubwa mbele ya Allah jalla fi'ala. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea An-Nasai, utaipata kwenye kitabu chake nambari 4 ukurasa 129. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 55. Hilo lilikuwa ni jambo la tatu. Rabian, jambo la nne, aqdul azmi sadiqi ala ightinamihi wa imarati awqatihi bil a'mali salihah. Mwezi wa Ramadhani unapoingia, kila mmoja anatakiwa awe na dhamira, awe na lengo, awe na nia iliyokuwa ya kweli juu ya kufaidika na mwezi huo na juu ya kuimarisha wakati atakaojaliwa na Allah jalla fi'ala bil a'mali salihati, kwa kuyafanya matendo yaliyokuwa mema. Wapenzi katika imani, mwezi wa Ramadhani ni neema kubwa. Unapoingia usifanye ibada ikawa ibada ile ni ya kawaida, haiwi tofauti na miezi isiyokuwa mwezi wa Ramadhani. Leo kuna mtu unapoingia mwezi wa Ramadhani habadiliki jinsi alivyokuwa katika miezi mingine, basi yuko vile vile katika mwezi wa Ramadhani, hata habadiliki kabisa. Kama ni kusali anaswali kimajungu majungu anavyojua yeye. Kama ni uraibu ambao alikuwa akiutumia katika miezi tofauti, anangoja jioni baada ya kufungua muadhini kama wanavyosema watu, anarudi katika upande wa kumuasi Allah jalla fi'ala. Yani ukimwangalia hana tofauti baina ya miezi mingine matendo anayoyafanya na mwezi wa Ramadhani pindi unapoingia. Wallahi hii ni fursa kubwa. Kila mmoja anatakiwa awe na nia safi, awe na lengo safi. Unapoingia mwezi wa Ramadhan, autumie wakati huu kwa kuyatenda matendo yaliyokuwa mema. Faman sadaqa Allah sadaqahu, yule ambaye atamswadikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah na yeye atamsadiki kwenye matendo anayoyafanya. Wa aanahu ala taa, na atamsaidia yeye juu ya kufanya ibada. Wayassara lahu subula alkhairi, na atamsahalishia zile njia za kufanya kheri katika ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini sharti uwe na nia njema, sharti uwe na dhamira njema ya kwamba mwezi wa Ramadhani umeingia, ni mwezi wa kheri, mwezi wa baraka, mwezi wa neema. Yale machafu yote ambayo Allah alikuwa nikikuasi, ule ubaya wote ambao alikuwa Allah nikiufanya, leo nimeuacha, narudi kwako ya Allah, nia yangu safi, nahitaji unipokee. Wallahi, ukimsadikisha Allah kwenye hayo, na Allah atakuwezesha upate nguvu ya kufanya ibada, na Ramadhani inapomalizika Allah akuzuie usiweze kurudi mahala ulikotoka. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, ittaqullah, muogopeni Allah, mcheni Allah, wakunu ma'a sadiqin, na muwe pamoja na wale ambao ni wakweli. Watu wema walikuwa ni wakweli, masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa ni wakweli. Tunatakiwa tuwaache wale ambao ni marafiki wa uongo, tuacheni mambo ambayo yatuangaisha mbele ya Allah jalla fi ula, tuyafanye mambo ambayo yatampendeza na kumfurahisha Allah jalla fi ula. Lazima tuwe wakweli kwenye ibada zetu, lazima tuwe wakweli kwenye nia zetu, lazima tuwe wakweli kwenye malengo ambayo tupo nayo, enyi Waislamu. Kaangalie Suratu Tauba aya nambari 119. Khamisan, tukienda jambo nambari 5, tafaqah Wataallam ahkama Ramadhan, unatakiwa ujifunze na utafute ilmu ya kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fa inna hadha min alwajibi, kwa sababu hili jambo ni miongoni mwa mambo yaliyokuwa lazima. Jambo la kusoma ni jambo muhimu katika maisha ya Muislamu. Hii Ramadhani ambayo leo tunaisubiri tuingie ndani yake, watu wengi tunafunga, lakini funga zetu huenda hazikubaliki mbele ya Allah. Kwa sababu gani? Kwa sababu funga ambazo tunazozifunga hatuna ilmu ndani yake, hatuna maarifa ndani yake. Mtu anaona kuanzia alfajiri ya kweli mpaka kufika jioni amejizuia kula na kunywa, basi anaona tayari yeye ndiye amefunga na somu yake iko sawa. Hapana, kuna baadhi ya mambo lazima uyajue kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walmu'minu ya'budu Allaha ala basiratin wa ilm. Mu'min anatakiwa amwabudu Allah akiwa na ilmu, akiwa na ujuzi kwa ibada ambayo anayoifanya. Fala yu'dharu bijahli alfaraidhi allati faradaha Allahu ala alibad, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatompa udhuru, hatompa sababu ya kwamba Allah, mimi sikukuabudu kwa sababu alikuwa sina elimu ya ibada yako, kwa sababu alikuwa sina ujuzi wa ibada yako. Mbele ya Allah hakuna udhuru kama huo. Wa min dhalika saumu Ramadhan, na miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa tujue elimu yake ni huu mwezi wa Ramadhani. Leo watu wakiwekewa darsa ndani ya mwezi wa Ramadhani, mtu anapotoa tu ile salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wallahi unamuona mtu yule anayoyoma. Ukimtafuta mtu yule, aina yadhhab, anakwenda wapi? Ukimtafuta yuko Bezi, ukimtafuta yuko maskani, ukimtafuta yuko sehemu amekaa. Ukimuuliza unafanya nini ndugu yangu, anakwambia ah, ndugu yangu nachombeza time, ndugu yangu kidogo napoteza wakati, angalau masaa yasogee sogee, ifike wakati wa kufungua. Huu wakati ambao unaupoteza wewe na mimi, wallahi sanusalu amama Allah, tutakwenda ulizwa mbele ya Allah jalla fi'ala. Fayambaghi laka akhi almuslim, inakupasa ewe ndugu yangu Muislamu, an tataallama masaila saumi wa ahkamahu, ujifunze masala ya kuhusiana na saumu na hukumu zake, kabla majiihi, kabla mwezi wa Ramadhani haujaingia. Usingoje Ramadhani imeingia ndio anza kwenda darsa ile, waenda darsa hii. Mambo ambayo alikuwa unatakiwa uyajue kabla ya Ramadhani kuingia, leo wewe unataka kuyajua ndani ya mwezi wa Ramadhani. Liyakuna saumuka sahihan makbulan inda Allah. Kwa nini unatakiwa ujifunze masala haya? Ni kwa sababu hii saumu yako utakapoifunga iwe inakubalika mbele ya Allah jalla fi'ala. Leo naweza kutoa mfano katika baadhi ya ahkami za Ramadhani ambao watu wengi leo ukiwaeleza masala haya huenda kuna baadhi ya watu wakashika vichwa. Shekhe, ina maana hilo jambo linafaa? Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuna elimu, kwa sababu hatutaki kutafuta elimu, wala hatuna hamu ya hiyo elimu. Ndiyo maana ukielezwa masala haya lazima ushtuke. Swali ambalo kwamba nataka kuliuliza kwenu nyinyi, hal yajuzu lisaimi, je, inafaa kwa mwenye kufunga ayubashira zaujatahu wa huwa saim, amfanyie romance mke wake aliyekuwa amefunga? Hili ni swali ambalo naliuliza, lina uhusiano na nini? Na ahkami za Ramadhani. Je, inafaa kumfanyia mke wako romance? Nikisema romance watu wananielewa, hapa twaelimishana, hatuchezi. Kumfanyia romance, kumfanyia ule mchezo mchezo, almudaabatu walmulaaba. Je, inafaa kumfanyia mke wako hali ya kuwa wewe umefunga na yeye amefunga? Inafaa kweli? Haya, sikiliza jawabu hilo. Yajuzu dhalik, lafaa hilo jambo. Yajuzu dhalik, hilo jambo linafaa.
Sio maneno yangu mimi ukasema yule shekhe muhuni sana. Sina uhuni wowote. Nitakachokwambia nina ushahidi nacho. Chukua ushahidi ni huu. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha qalat, kwa hadithi ya mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume rehma na amani zimshukie yeye, yuqabbilu wa yubashiru wa huwa saim, akimbusu mke wake na akifanya romance na mke wake hali ya kuwa amefunga. Pana ugeni hapo eh? Yuqabbilu wa yubashiru wa huwa saim, akimpiga busu mke wake na akimfanyia romance hali ya kuwa yeye amefunga. Wa kana amlakukum liirbihi, na alikuwa yeye ana uwezo kuliko nyinyi kuhifadhi shahawa zake na matamanio yake. Ina maana ili jambo linafaa, lakini kwa sharti, ikiwa utaweza kumfanyia romance mke wako, usiweze kuzidiwa nguvu na matamanio yako ukamuingilia mke wako mchana wa mwezi wa Ramadhani. Ukiteleza tu ukamuingilia, shekhe, hukumu yako antaatika raqaba, uache mtumwa huru. Sijui kama watumwa wapo leo katika zama zetu. Usije ukajidanganya ukamwacha mfanyakazi ende kwao ukamwambia bwana, kuanzia leo wewe uko huru, una kazi. Umuongo, umemnyima riziki na kumfuta kazi. Yule si mtumwa. Mtumwa yule ambaye ni milki yako, umemmiliki, umuache huru. Pili, antasuma shahraini mutatabiain, ufunge miezi miwili kufuatana kama huna uwezo wa kumwacha mtumwa huru. Haya, mwezi mmoja tu huu wa kuangaisha. Ramadhani ikiingia wababaika, amani imetoweka, wakonda wabaki kichwa. Je, miezi miwili utakwenda kuifunga kweli wewe? Sasa hii imewekwa kwa yule ambaye atakuwa ameshindwa kujizuia akamuingilia mchana mkewe katika mwezi wa Ramadhani. Ya tatu, antutuima 60 miskina, ama ulishe maskini 60. Sasa ikiwa una uwezo wa kumiliki na kucontrol zile shahawa zako, usiweze kumuingilia mke wako mkafanya romance, jaizi, hii inafaa. Lakini pia haifai wewe kumwaga spams wala mke wako kumwaga spams. Kwa sababu gani? Zitakapomwagika spams kwenu, ina maana ile funga yako wewe na mke wako imeharibika. Kwa hiyo jaiz kufanya romance na mke wako inafaa ndani ya mwezi wa Ramadhani mchana, lakini kama una uwezo wa kumiliki matamanio na shahawa zako. Rawahu al-Bukhari, hadithi kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 1927, Muslim kaipokea kwa nambari 1106. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine kuna suala ambalo pia kwa hapa limejitokeza. Je, inafaa kufanya romance na mke wako anapokuwa yupo hedhini au yuko kwenye damu ya uzazi? Hii sasa ni kinyume na mwezi wa Ramadhani. Leo kuna baadhi ya wanawake Sheikh, ukiwashika ikiwa wako katika siku zao kama wanavyosema siku za Mungu, lakini wasema za kwao, ikiwa wapo kwenye zile siku zao, ukimshika unataka kumpiga kisi, kumfanyia romance, anakwambia we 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 we, haujasoma aya ya Mwenyezi Mungu, fa'tazilu nisaa fil mahidhi, waepukeni wanawake wakiwa kwenye hedhi. Tutakuja kuangalia na ufahamu wa makosa katika hii aya ndio unaosababisha wanawake wakaangaisha waume zao wakiwa kwenye hedhi au damu ya uzazi, hawana haja na waume zao, huenda akalala kwa watoto kabisa. Wallahi, huu ni mtihani kweli. Sikiliza maneno ya Aisha radhiallahu anha. Wa ana Aisha radhiallahu anha qalat, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, kanat ihdana idha kanat haidha, alikuwa mmoja wetu katika wake za Mtume anapokuwa yupo ndani ya hedhi. Fa arada Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akataka Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, an yubashiraha, amfanyie romance mke wake akiwa yuko hedhini. Amaraha, Mtume anamuamrisha mke wake antatazira fi fauri haidhatiha, aweke kizuizi kama mfano wa shuka katika sehemu inayotoka hedhi. Unaona shekhe, mke wako yuko hedhini shekhe, yuko kwenye damu ya uzazi, haujakatazwa kumfanyia romance shekhe. Kwa ujinga tuliokuwa nao, hatuna maarifa na ilmu, basi tunaona kwamba hili jambo ni haram, wallahi halifai. Na mtu anaona akimpiga kisi tu mke wake, akimfanyia romance tu mke wake, basi anaona akafanya dhambi, anakuja kwa shekh, shekh, wallahi nimemfanyia romance mke wangu akiwa hedhini, shekhe, inakuwaje? Ni dhambi? Ni makosa ninapofanya? Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anayesema maneno haya ni mke wa Mtume ambaye ni Mama Aisha radhiallahu anha, na masahaba walikuwa wakienda kuchukua elimu kwa Mama Aisha. Mtume anapomtamani mke wake kufanya naye romance, humuamrisha akiwa yuko hedhini, weka sehemu inayotoka hedhi kizuizi. Ni kama mfano leo wake zetu wananunua nini? Always wananunua pads. Tuelewana vizuri? Sio makosa kutaja ukasema leo ustadhi vipi, mbona ropoka ropoka baadhi ya vitu. Tunaelimishana huku, kuficha ficha elimu ndio kunasababisha leo Uislamu tunauona mgumu, wakati Uislamu ni rahisi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapotaka kumfanyia romance mke wake humuamrisha aweke kizuizi sehemu ambayo inatoka hedhi, thumma yubashiruha, kisha anafanya naye romance. Qalat, kisha Mama Aisha akasema, wa ayyukum yamliku irbahu, na ni nani miongoni mwenu enyi Waislamu ambaye ana uwezo wa kuzuia matamanio yake? Kama kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, kama alivyokuwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, yamliku irbahu, akizuia matamanio yake. Ni nani? Ina maana ya kwamba kama huna uwezo wa kuzuia matamanio yako, ya kuzuia shahawa zako, wafanya naye romance akiwa hedhini, wafanya naye romance akiwa amefunga, waweza kuteleza kuingia sehemu ambayo kwa wakati ule haufai kuingia, basi unatakiwa uachane na vitu hivyo. Wale wanaoruhusika ni wale ambao wana uwezo wa kumiliki matamanio yao. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 302. Muslim kaipokea kwa nambari 293. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi An-Nasai, utaipata kwa nambari 284. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hunaka suu tafahumi, kuna ufahamu mbaya, kuna ufahamu mbovu au uelewa mbaya fi hadhihi al-aya, katika aya hii ambayo naisoma kwa sasa. Wayasalunaka anil mahidhi, Muhammad ye, wanapokuuliza watu kutokamana na damu ya hedhi, qul huwa adha, sema Muhammadi, hedhi ni uchafu. Fa'tazilu nisaa fil mahidhi, waepukeni wanawake wakiwa hedhini. Sasa hapa sasa nitakuja niitafsiri vizuri. Wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, na wala msiwaingilie kimwili wanawake hao mpaka damu yao ikatike. Hii ni Al-Baqara aya 222. Tuangalie al-maqsud, fa'tazilu nisaa fil mahid, waepukeni wanawake wanapokuwa kwenye hedhi. Huwa adamu ljimai, wanatafsiri wanasema ni kuto kumuingilia mwanamke yule akiwa kwenye hedhi. Ama siwa dhalik, ama lisilokuwa jambo la kumuingilia mwanamke huyo, falizauji an yafalahu, basi mume anatakiwa alifanye. Bimaana kwa tafsiri annahu yafalu kulla shay'in illa aljimaa, ya kwamba anaruhusika kufanya kila kitu isipokuwa tendo la ndoa peke yake. Nafikiri tumeelewana hapo. Kila kitu unaruhusika kukifanya, kufanya romance, kufanya hivi inaruhusika, lakini tu pale mahalu shahidi usifike. Wa hadha ma akhbarat bihi ummu lmuminin Aisha radhiyallahu anha fi hadha alhadith, na hili ndilo ambalo amelizungumzia Mama Aisha, mama wa waumini, kwenye hadithi ambazo tumeziona hapa mbele yetu. Kwa kuna baadhi ya mambo watu wanatakiwa lazima wajifunze, ambayo mambo haya yanahusiana na ahkam za mwezi wa Ramadhan. Lakini leo mambo kama haya wallahi inakuwa ni mtihani shekhe. Mtu anakuja anakuuliza, shekhe, kumeza mate inafaa? Huyo mtu kafunga shekhe, anakuuliza shekhe, kumeza mate inafaa? Sasa ndugu yangu, wewe umefunga na usimeze mate, mbona wajitafutia matatizo wewe? Shekhe, wallahi mchana jua limekuwa kali na saumu imenoga vizuri, je, nafaa kuoga? Alokataza usioge nani? Anakwambia shekhe, bwana ukioga basi ina maana ile saumu unaipeperusha, yani unakuwa ni mchangamfu. Sasa wewe si wataka uchangamfu? Saumu imekubamba sawa sawa, wewe unaumia, badala ya kwenda kuoga upoze makali ya saumu, wewe unasema hapana shekhe, ukioga shekhe umefungua. Huyo alokuambia ukioga umefungua nani? Shekhe, yafaa kupiga mswaki mchana wa mwezi wa Ramadhani? Alokuambia haifai ni nani? Jamani, haya ni masala ambayo watu wanatakiwa wajifunze. Hii Ramadhani, hii saum, kuna mambo watu wanayafanya ambayo sijui wameyatoa wapi, na ukimuuliza hana hadithi hata ya dustbin hana. Lakini kwa sababu gani? Shekhe, nimemsikia fulani. Hiyo mambo ya kusikia sikia si mazuri. Fulani bwana ameniambia, fulani ameniambia, ana hadithi wa fulani. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. أستغفر الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Wapenzi katika iman, nitakoma leo kwa jambo la sita katika mambo ambayo ni muhimu tuyafanye katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alaina an nastakbilahu bil azmi ala tarki al-athami was-sayyi'at. Kila mmoja anatakiwa awe na nia, awe na lengo katika kuupokea mwezi wa Ramadhani, ayaache yale madhambi yote na makosa yote ambayo aliyokuwa akiyafanya kabla ya mwezi wa Ramadhani. Wataubati sadiqa, na awe na toba ambayo ni ya kweli, min jamii dhunub, kutokamana na madhambi yote aliyokuwa akiyafanya. Waliqla'i anha, na kujiondoa kwenye madhambi hayo. Wa adami laudati ilaiha, na kuto kuyaregelea kuyafanya baada ya mwezi wa Ramadhani kumalizika. Fahuwa shahru tauba, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kutubia. Faman lam yatub fihi, yule ambaye hatotubia ndani ya mwezi wa Ramadhani, famata yatubu, lini atatubia? Ikiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani milango ya moto imefungwa, milango ya pepo imefunguliwa, shayatini wote wamefungwa, kila kheri ipo wazi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ikiwa huwezi kutubia ndani ya mwezi wa Ramadhani, famata tatubu, lini utatubia wewe? Ikiwa bado ndani ya mwezi wa Ramadhani tunakuona hujabadilika, kama ni mugokaa bado unakula, kama ni mairungi bado unakula, kama ni pombe bado unakunywa, kama ni kusengenya bado, kama ni kuzini kimada kipo nyumbani. Yani anajitenga mchana akifunga, lakini usiku akifungua, akifika baada ya tarawehe yake au baada ya salati al-isha, mchezo upo kama kawaida. Huu ni ujinga, wapenzi katika imani. Ni sawasawa na nyumba ambayo wewe unaijenga, kisha baada ya hapo unakuja unaibomoa mwenyewe nyumba ile. Lazima ikiwa umeamua kurudi kwa Allah, kuwa na tauba ya kweli na usiwe na nia ya kurudia madhambi uliokuwa ukiyafanya. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, watubu ila Allah, rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jamia ayuha almu'minun, nyote enyi waumini, la'allakum tuflihun, ili mufaulu mbele ya Allah jalla fi ula. Kaangalie Suratu Nur aya nambari 31. Wa kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa mtume rehma na amani zimshukie yeye, kathira alistighfar, Alikuwa ni mwingi wa kuomba msamaha kwa Allah, akileta istighfar fi kulli hinin, katika kila wakati. Fakaifa bi Ramadhana, inakuwaje ndani ya mwezi wa Ramadhani ikiwa siku za kawaida kila wakati anamuomba Allah msamaha, je, siku ya Ramadhani inakuwaje? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Namaliza na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ya ayuha nnasu, enyi watu, tubu ila Allah, rudini kwa Allah, tubieni kwa Allah, wastaghfiruhu, na mumwombe Allah msamaha, fa inni atubu fil yaumi mi'ata marra, hakika mimi Muhammadi natubia kwa siku mara 100. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ukimwangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma taakhar, amesamehewa dhambi zilizotangulia na dhambi zinazokuja. Kwa siku moja yatubu ila Allahi mi'ata marra, anatubu kwa Allah, anamuomba msamaha Allah kwa siku mara 100. Mimi na wewe tujiulize, ndani ya siku za kawaida tunakumbuka kumuomba Allah msamaha? Na wakati tumejaa kila aina ya madhambi, kila kosa linalotajwa unalo, kusengenya ni wewe, kuiba ni wewe, kula riba ni wewe, kuzini ni wewe, kunywa pombe ni wewe, umbea ni wewe, kila aina ya uchafu upo nao. Kwa siku unatubia angalau mara moja tu. Kwa hiyo lazima turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari fi al-Adabi al-Mufrad, utaipata kwa nambari 621. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3005. Wapenzi katika imani, haya ni baadhi ya mambo ambayo nimeyataja kuhusiana na kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tuache zile kasumba ambazo tupo nazo kila sehemu, wallahi wana majina yao. Kule Kosti wanasema ni kuvunja jungu. Yaani Ramadhani inapokuwa inakaribia, basi watu wanakwenda fuo za bahari wanamwasi Allah, watu wanazini kwa wingi, watu wanaagana na vimada vyao, watu wanaagana na yale mambo ya haramu, watu wanayafanya kwa wingi ndani ya mwezi wa Shaaban, ili Ramadhani inapoingia waachane na vile vitu wawe wamevihama. Wallahi huu ni ujinga tunaofanya. Kisha baada ya kuwa tumeingia ndani ya Ramadhani, baada ya kumalizika Ramadhani, wallahi watu wanarudi tena katika kumwasi Allah jalla fi'ula. Sasa ile faida ya Ramadhani ni ipi? Insha Allahu taala Ijumaa itakayofuata nitakuja malizia hutuba yangu insha Allah. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.